Kina huyo huyo Waise. Waise hajafa bado. Alikufa ni Bolange, mwili ndio ulikufa.
Aliyekufa ni Bolange.
Ndio. Waise ni Roho Mtakatifu na itaishi milele.
Sasa na
Amina.
itarudi tena kama hivi tena?
Sio itarudi, ipo, ilikuja na itaishi milele.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air, mtangazaji mwenye degree yenye 3 jiji 3 is your favorite boy Kaka Jambazi. Kama unavyoniona hapa, niko na ndugu yangu ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake mwenyewe na maswali mengi sana ya kumuulizia kuhusiana na mambo ya kanisa yake na imani yake. Kama mkawa kula na usubscribe kabisa kwenye channel yetu ya Kaka Jambazi TV. So niaje?
Salama.
Wewe unasemaje?
Niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kwa wasio kujua, labda wangetaka kujua unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Buji Ramos, lakini Ramos ndo jina maarufu.
Ramos ndo jina maarufu.
Yeah.
Ramos limetokana na mchezaji wa mpira au ndo jina lako kabisa?
Ramos imetokana na kipaji nilichojaliwa cha mpira.
Oh, kipaji cha mpira.
Yeah.
Okay, na sababu ya mimi kukutafuta ni kupenda kujua kuhusiana na imani yako na upande wa pili, kwa sababu kuna Wakristu afu kuna Wamaelo au tunaweza kusema Wamalikia, sivyo?
Okay.
Yes, Okay.
Okay, ndio.
Tuanzie kwanza hapo. Nimeona umevaa kofia, umevaa rangi ya green na vile vile kuna naruhusiwa kushika?
Ya, unaweza ukashika, haina shida.
Yeah, na vile vile kuna picha, kuna medali, naweza kusema medali au sio?
Medai. Yeah.
Yeah.
Inaitwa medai.
Okay, tuanze kwanza na kofia. Kofia inamaanisha nini?
Kofia, nimevalia kofia nyeusi. Kofia nyeusi inamaanisha uwezo wa Mwenyezi Mungu uko kwetu sisi watu weusi.
Okay, sawa sawa.
Ndio.
Okay, na kwa nini huwa mnapendelea sana kuvaa nguo ambazo ni za green?
Nguo za rangi ya green hii inamaanisha furaha.
Furaha.
Yeah.
Kwa green inamaanisha furaha.
Ndio.
Na hii hapa medai tuseme picha ya mtu hapa, sijui ni nani.
Mwenyezi Mungu.
Oh, huyo ni Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Okay, sasa mbona imani yenu na Wakristo inatofautiana vipi? Kwa sababu kwa Wakristo wanasema kwamba wanabisha kwamba huyu sio Mungu ambaye wewe unamwabudu.
Huyu ni Mwenyezi Mungu ninayemwabudu. Hii ni sura sawa, lakini kwa macho ya binadamu huwezi ukamuona. Kwa sababu nyie Wakristo munaita Bolange. Sawa, ni Bolange ndio, lakini sisi hatumwabudu Bolange, tunamwabudu Waiselelwa. Kwa Waiselelwa ni uwezo ambao uko ndani ya Bolange.
Kwa ina maana Waiselelwa na Bolange ni tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Ni watu ambao uko tofauti au ni mtu mmoja lakini majina tofauti?
Yeah, ndio. Ni mtu mmoja lakini majina tofauti. Kwa so mtu mmoja. Kwa acha nikueleweshe hapo.
Nieleweshe hapo, yes.
Bolange ni mtu, yani Bolange ni mwili, sawa, na Waiselelwa ni roho. Kwa hiyo Waiselelwa ndo Mwenyezi Mungu, ni ile roho Bolange.
Ambayo iko ndani ya Bolange.
Yeah, na ndo Mungu.
Na hiyo kanisa ilianzishwa mwaka gani labda unaweza kukumbuka?
Kanisa la Malkia wa Ubembe ilianzishwa mwaka 1983.
Na kwa nini mnaamini kwamba huyu jamaa, I mean, samahani kwa kumuita jamaa, naweza kumuita Waiselelwa.
Ndio.
Yes, kwa nini unamuita Waiselelwa ni Mungu na wakati watu wengine wanabisha kabisa wanasema kwamba huyu sio Mwenyezi Mungu?
Unajua ni ile ambayo kwanza hata imeandikwa kwenye Biblia, kuamini pasipo kuona. Sawa, na mi najua na uhakika Waiselelwa ni Mungu kwa upande wangu mimi. Kwa unajua maimani ni mengi sana.
Ndio.
Imani ni nyingi sana na ziko tofauti. Kuna Wakristo, kuna wafalme ambao ni sisi, kuna na Waislamu, kuna Wabaula wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo kila mtu anaamini pale alipo ndo pana njia ya kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Lakini pasipo kuamini huyu hautaona ufalme wa mbingu.
Pasipo kumwamini Bolange hauwezi kuona ufalme wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Okay, tuachane kwanza na hapo. Hebu nirudi kwanza kwenye Bible ambayo mnatumia. Bible mnayotumia yenyewe ni sawa na hiyo wanayotumia Wakristo au vipo tofauti?
Zipo tofauti. Sisi tunatumia Bible, ndio tunatumia. Tunatumia kile kitabu ambacho kinaitwa Cahier de Communication, buku la mawasiliano.
Kaida la mawasiliano.
Yeah.
Na ni nani ambaye alichapisha hiyo Cahier de Communication?
Aliyechapisha ni yeye huyu Mwenyezi Mungu wangu.
Mwenyezi Mungu.
Ndio.
So watu wengine wangetaka kujiuliza kwamba Mwenyezi Mungu anafaa kuishi labda mbinguni huko unakosema kwamba unaweza ukaenda mbinguni, lakini kwa nini yeye alikuwa anaishi hapa na binadamu
Mwenyezi Mungu popote pale anaishi.
popote pale anaishi?
Ndio.
Na Mwenyezi Mungu anaweza akaoa au inakuwaje?
Mwenyezi Mungu kwa mimi ukikumbuka nilivyosema hapo nyuma, Bolange ni mwili. Sawa, na Waiselelwa ni roho.
Kwa hiyo Waisraeli, Bulange ndo alikuwa anaoa, sio Waislaeli.
Sasa utofauti ulikuwa yaani unajua hapo sijaelewa.
Labda nikueleweshe. Waislaeli ni roho ambayo iko ndani ya Bulange. Ndio.
Kwa ina maana wewe
Ni uwezo ambao uko ndani ya Bulange.
sasa wewe kama Ramos, right?
Ndio. Ndio.
Unaona roho.
Ndio.
Kwa
So umesikia nimesema Buji ndio jina langu.
Buji.
Kwa hiyo ile Buji ni roho ambayo iko ndani yangu mimi.
Na mimi huaga nasikia
Buji ni mtakatifu ambao kipindi nilipewa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo niligabiziwa ule Buji alikaa ndani yangu. Kwa hiyo huwaga naishi ndani yangu milele.
Okay, turudi kwanza hapo kwenye masuala kwa sababu unajua kuna Wakristo na Wamalikia, sivyo?
Ndio.
Nyie kwa nini huaga mnajiita wafalme? Ya, huo ufalme unatokana na nini? Kwa sababu kuna nilishuhudia kule tulipokuwa Georgia wakasema kwamba wafalme wote hebu tusogeleni hapa kwenye kaburi, tuzunguke kaburi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nataka nielewe maana ya ufalme, huo ufalme umetokana na nini labda?
Kwanza mfalme ni mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na ambaye kuna uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio anaitwa mfalme.
Okay. Ambaye ni nani? Okay.
Ndio.
So hebu kwanza zoom kwanza picha. Nafikiri sio geni sana.
Ndio.
Sio geni sana. Na hapa inaandikwaje ndugu yangu Kifaransa?
Le bon berger.
Maana yake? Okay, sawa. Nataka kwanza kuulizia kuhusiana na kwenye kanisa yenu kuna Utatu Mtakatifu, si ndio maana yake?
Ndio.
Na Utatu Mtakatifu wenu umekaaje? Kwa sababu kwa Kristo kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwenu imekaaje hiyo?
Utatu Mtakatifu nafikiri ndio huo huo ambao umeutaja hapo. Utatu Mtakatifu nafikiri ndio huo ambao umeutaja hapo.
Na Mungu Baba ndo nani? Na Mwana ndo nani? Na Roho Mtakatifu ndo nani?
Mungu Baba ni Musa ambaye aliongoza kipindi cha kwanza, na Mungu Mwana ni Yesu ambaye aliongoza kipindi cha pili, na Mungu Roho Mtakatifu ndiye Tata wa Israeli, huyo ambaye nimevaa hapa.
Na sawa.
Ndio.
Musa kwenye Wakristo wanamuita kwamba ni nabii na ni mtumishi, mtume kama mtume.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa nini kwenu mnamuita Musa ni Mungu?
Ndio, Musa ni Mungu ndio aliongoza kipindi cha kwanza.
Kivipi?
Kwa sababu alitumwa na Mwenyezi Mungu aje aongoze kipindi cha kwanza, na alivaa sura ya Mwenyezi Mungu.
Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu nani?
Musa alitumwa na Mwenyezi Mungu Roho.
Roho.
Ndio.
Kwa kuna Mungu Musa, kuna Mungu Yesu na Mungu Tata wa Israeli.
Ndio, ndo Baba, ndio ndo Mwana. Roho Mtakatifu. Ndio.
Ndo Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa wakati Musa anakuja alitumwa na nani wakati ndo Mungu Baba?
Kipindi Musa alishuka duniani, sawa, alikuja akaongoza kipindi cha kwanza, si ndio?
Ndio.
Aliongoza na sheria ya fimbo, si ndio? Alitumwa na Roho Mtakatifu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa nafikiri hapo mnasikia na mnazidi kupata madini kuhusiana na kanisa la Malikia wa Ubembe, sivyo?
Ndio.
Malikia wa Ubembe. Na katika kanisa la Malikia wa Ubembe linapokea watu wa aina gani? Wabembe tu au na watu wengine?
Malkia wa Ubembe ni kanisa la Mwenyezi Mungu ambalo halina ubaguzi na kabila, rangi. Yeah, hivyo.
Na Yesu kama Yesu, sisi tunajua Yesu alizaliwa Bethlehem na huko Israel.
Ndio.
Asa na Israeli tunaona ni wazungu.
Ndio.
Kwa nini kwenu wenyewe mnasema kwamba Yesu alikuwa ni mtu mweusi?
Kusema kweli kwa hapo siwezi nikaelewa kwa hicho kitu nakifuatiliaga sana mpaka leo sijapataga majibu yake sahihi.
Haujapata majibu yake sahihi.
Ndio.
Lakini kwa kwenu mnaamini kwamba Yesu alizaliwa Bethlehem
Ndio, Yesu alizaliwa Bethlehem, ndio. Kadiri ya historia inavyosema. Ndio.
na Musa vile vile alikuwa ni mweusi au mtu mzungu?
Musa alikuwa kwa muonekano alikuwa akionekana na sura ya mzungu, na alikuwa mzungu, ndio.
Kwa ina maana Musa alikuja kwa umbo la kizungu, akaja Yesu, kisha akaja Tata wa Israeli kwa uso wa Kiafrika sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ina maana na amekuja kuokoa jamii ya watu weusi au watu wote?
Mtu mweusi. Watu wote ulimwenguni.
Watu wote ulimwenguni.
Ndio.
Na okay, hebu tuone kwanza, tuoneshe kwanza Bible ambayo mnaitumia. Hii hapa naruhusiwa kushika?
Ya, unaruhusiwa hiyo.
Okay, nisije nikashika vitu ambavyo nikakuja kupigwa na laana hapa ya ukoo. Kwa hii hapa ndo Bible ambayo wanaitumia ndugu zetu wa Malikia. Na Bible yenu pia unaona mmeweka na rangi inakuwa ya kijani.
Ya kijani.
Nayo hivyo hivyo inatakiwa kuwa hivi kwenye rangi ya kijani.
Sio sheria, lakini ilivyoundwa ndio hivyo ilivyo.
Na mbona na kuna ua pia?
Huwa nimeweka mimi.
Umeweka kwa sababu
Yeah, nilipenda tu nikaweka, lakini hichi kitabu hakiji na ili huwa hapana.
oh. Ah, kiji na ili huwa.
Inakuja kitabu tu, yeah.
So naweza nikafungua kidogo
Kwa kufungua unaweza ukafungua.
au siruhusu? Ah, naweza nikafungua. Ah, wewe labda ufungue peke yako.
Ndio, unaweza ukafungua. Nikisema nifungue, nafunguliwa tu kama daftari kawaida.
Okay. Nayo ina ile mambo ya labda Mathayo,
No, hizo
Misali, Petro.
hichi kitabu akipo hivyo. Hichi kitabu yani, I mean, hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu.
Kuna sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo iko.
Yani hii ni sheria ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo
Namba zimeanza 1 mpaka 777.
wewe unazijua ngapi ambazo unaweza kututajia?
Humu
Ambazo labda unaweza kujua kuanzia tutajie basi kwanza moja tu, hebu tusikie kwanza sheria za Mwenyezi Mungu kwa kanisa la ndugu zetu hao.
ni nyingi sana ambazo nazijua. Ni nyingi sana.
Taja tu zile ambazo unaweza kaishia, mimi nitakwambia stop hapo.
Kwa kutaja namna gani? I mean, kuhesabia ama hii inasema hivi, hii inasema hivi, hii inasema hivi.
Moja inasema au taja tu ya hivyo, taja tu zigzag, yani vile una.
Ni nyingi sana na ni ndefu.
Oh, kumbe yani ni ndefu ndefu.
Ndio. Ndio.
Oh, kumbe jamani, mambo ni mengi sana ambayo tunatakiwa tujifunze.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna swali moja ambalo watu wanajiuliza sana, ni kwamba Waise amefariki, alituaga dunia.
Ndio.
Sasa hapa duniani mmebaki na nani?
Tumebaki na huyo huyo Waise. Waise hajafa bado. Alikufa ni Bolange, mwili ndio ulikufa.
Aliyekufa ni Bolange.
Ndio.
Sasa
Waise ni Roho Mtakatifu na itaishi milele, amina.
itarudi tena kama hivi tena?
Sio itarudi, ipo, ilikuja na itaishi milele.
Sasa yani kwa ile watu labda kumuona sasa tena kama vile tunataka tumuone.
Okay.
Yes.
Kadiri nilivyokuambia, nilikuambia ili kanisa lilishuka duniani mwaka 1983. Sawa? Kwa alishuka Waiselelwa. Akaja kumfunga shetani, ndio misio yake. Sawa? Na yule atakayemwamini ndo atakayeona ufalme wa mbingu.
Ombi.
Kumuona huyo Waiselelwa kwa macho ya kibinadamu hauwezi ukamuona. Hata mimi mwenyewe sijawahi kumuona kwa macho ya binadamu.
Ndio.
Lakini naamini ndiyo Mwenyezi Mungu.
Unaamini ndio Mwenyezi Mungu.
Ya, naamini ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikufa ni Bolange ambaye Waisraeli walikuwa amevaa mwili wa Bolange.
Na labda
Sawa, kwa hiyo ule mwili ndio ulifanya nini? Ulikufa.
Ndio. Okay, na vile vile tukitaka kujua kuhusiana na labda upande wa miujiza, kwa sababu binadamu wengi wanaamini kwa miujiza.
Yeah.
Labda tuulize labda tata Waiselelwa, labda ashe kuponya watu, ashe kutembea juu ya maji kama Yesu, au ashe kufufua mtu kama Mungu.
Sawa. Ndio, labda nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Kwa nimeongea hivyo kwa lugha yenu nyinyi wa Kristo mnavyoongeaga amekufa. Lakini sisi hatusemagi amekufa, wala hatuwezi tukatamka amekufa. Wanabadilisha makao. Kwa hiyo tunaita amehama. Kwa mfano ndugu yetu ambaye ulikuwa umekwenda kushuhudia siku hizi mbili tatu, kwa hiyo yule hajafa amehama.
Amehama kwenda
Kwa hiyo ule Bolange hakukufa.
Akukufa.
Alihama, alichange makao. Yeah.
Alirudi mbinguni au yupo tu bwana, yupo like.
Yupo ule mwili upo mbinguni umekwenda kupumzishwa. Na kama hiyo swali uliouliza ya miujiza, I mean kutembea juu ya maji na miujiza mingine, Waisraeli ndani ya Bolange alionyesha miujiza mengi sana, tena sana.
Ndio.
Mingi, baadhi niliona na vingine sijaona.
Wewe
Nilihadisiwa tu kama ulivyohadisiwa wewe kwa historia ya Yesu Kristo.
okay, wewe kwa miujiza ulioshuhudia, labda uliona ulishuhudia miujiza gani kwake?
Miujiza niliyoshuhudia,
Ya kwake kwa Bola.
I mean kuponya wagonjwa ambao wanaumwa ugonjwa ambao sijui kama nyinyi watu wa Kristo mnaweza mkaweza kuuponya.
Yeye aliponya.
Ndio.
Na oh, kia Mungu. Sasa watu wengine wanasema kwamba nyie huwaga mnapandisha labda mapepo na mapepo yale ndio yana waletieni nguvu, kama ninavyosikia kwa watu wengine, lakini sina uhakika kwa sababu ndio maana tupo na wewe hapa ili utuelekeze vizuri.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Okay. Nasikia kwamba mtu akifanyia mnamfanya kama sijui ni tuseme ni msukule, mnaweka ndani humo, afu yeye anakuwa anawaletea miujiza.
Yeah.
Hiyo ni kweli?
Kwanza mfalme wa Mwenyezi Mungu akiama, kwa mfano mimi ni kiama, sawa eh? Mwili wangu ndo utakwenda kupandwa, sio kuzikwa, unakwenda kupandwa. Kisha roho yangu mimi, sawa, inabaki kuwa roho, na ndio ile tunaita roho ya Mwenyezi Mungu. Inaweza ikaja ikakaa ndani Yani inaweza ikaja ikakaa kwa mfano ndani ya mdogo wangu na ikaanza kutoa maneno ya kiroho hivyo kwa lugha ambayo utaielewa wewe.
Ikaanza kutoa maneno. Kwa mfano nasema mimi ni fulani, nimekuja kukutembeleni.
Yeah, ndio. Ndio.
Kumbe hiyo kitu inawezekana sana.
Inawezekana. Kwa hiyo sio tu kwamba kuweka mtu kuwa msukule, hapana.
Yaani sio kumweka mtu kwa msukule.
Sio hivyo.
Yaani ni roho. Na mimi nasikia labda mnauana nyinyi ndio mnawaua watu, mnawaua watu ndio.
Kuuana namna gani?
Yaani mnawaua kishirikina afu ndo
Watu wenye upendo waweze wakauana. Wakristo ndo wanauana, sio sisi wafalme, maana sisi tuna upendo.
nyinyi mna upendo. Sasa okay, mimi okay, na vile vile kwenye misalaba, sijui niite misalaba, mnaita misalaba?
Yeah, sisi ni watu wa Mwenyezi Mungu bana, tuna upendo na unajua Mungu ni upendo. Ule sio msalaba.
Mnaita nini?
Ile inaitwa chandelier.
Chandelier.
Ndio.
Chandelier ni kitu ambacho cha kuweka nani, mnaita nini? Nini ile inawaka nani?
Wapi? Bushi?
Bougie, Mshumaa, yes.
Yeah, mshumaa. Ndio. So labda nikueleweshe.
Chandelier ni kitu ambacho kina
Musa alikuja, alishuka duniani, aliongoza na alama ya fimbo, mti. Yesu aliongoza dunia, alikuja, alishuka duniani, aliongoza na alama ya msalaba. Sawa eh?
Ndio.
Waisraeli alishuka duniani, anaongoza na chandelier,
Sasa Yesu, sawa, okay, nitarudi hapo.
mti wa vinara saba. Ndio.
Musa alikufa, tuseme alihama akarudi mbinguni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu vile vile alikuja akahama akarudi mbinguni, si ndio hivyo?
Mhm. Ndio, ndio.
Tata wa Israeli vile vile naye amekuja na amehama tena amerudi mbinguni, si ndio maana yake?
Ndio, ndio.
Sasa nani anayefuata kuja kuongoza?
Hakuna mwingine atakayefuata kuja kuongoza. Waisraeli alishuka ndo watatu na ndo wa mwisho, hamna mwingine. Ndio ile nilikwambia Roho Mtakatifu.
Hakuna mwingine.
Katika ule utatu mtakatifu.
Yaani vimetimia.
Vimetimia na vishatimia, havitatimiaga tena eti tusubiri kwanza vitakuja kutimia tena, hapana. Eti atakuja mwingine tena, hapana.
Na hivi nyie mnaamini katika nani, kwamba mtu wale watenda dhambi wanaenda kuungua kwenye moto wa jehanamu?
Ndio.
Mnaamini hilo swala?
Ndio.
Na ulisema kwamba Tata wa Israeli ndiye aliyekuja kwenda kumfunga shetani.
Ndio.
Ina maana shetani alikuwa bado yupo huru. Yesu hakuacha na mfunga au inakuwaje?
Labda nikueleweshe hapo, sawa? Kumfunga shetani sio tu kwamba Waisraeli alishuka duniani akamfunga shetani na kwako naye pia. Sio kwako wewe. Kwangu sisi, mimi ambaye namwamini Waisraeli. Kwa hiyo ukiamini Waisraeli, ukienda kupewa mibaraka ya Mwenyezi Mungu na wafalme wa Mwenyezi Mungu, sawa, hapo utakuwa umemfunga shetani milele.
Yaani ina maana wewe
Yaani zile nguvu za shetani kwako haziwezi zikafanya kitu chochote kile.
Okay, nafikiri watu wamekuelewa kwa kile ambacho ulichokielewesha kwamba Tata wa Israeli ndo mwisho, hakuna mwingine ambaye labda atakuja kushika wao kama ile utatu mtakatifu umekwisha, si ndio maana yake?
Ndio. Ndio, umekamilika, umetimia.
Imekamilika, imetimia. Sasa tuende turudi sasa hapo kwenye nani, kwenye ile sisi tunaita kama msalaba, ishara. Ishara ya Tata wa Israeli ile ina maana gani? Kama sisi tuko msalaba tunaita kwamba ni alama ya ukombozi.
Ule mti wa vinara saba una maana mengi sana. So hapo mti, yani kwa kujumlisha wote eti kwamba unamaanisha kitu fulani. Hapana, cause kila kamti na kila upande una maana yake. Kwa kuvitaja hivi jinsi tuko hapa, kwa wewe kuelewa ni ngumu. Labda ule mti huo hapa ndio niwe nakutajia haka kanamaanisha hivi, haka kanamaanisha hivi, haka kanamaanisha hivi.
Sasa hapa hatuna hata picha ya mti, hauna.
Hata picha mimi sina ya.
Okay, hakuna, lakini
Na kuitafuta kwenye hii Bible ipo mbali, yani sikumbuki namba vizuri, inaweza ikatukawiza.
katuchelewesha sana.
Ndio.
Okay, sawa. Jamani, nafikiri mmesikia na mmeelewa. Mmeelewa. Lakini kwa watu wengine wanasema kwamba haiwezekani Mwenyezi Mungu aje kama vile alivyokuja. Watu wanasema kwamba Tata wa Israeli alikuja kuwapotosha watu.
Ndio.
Watu wanasema kwamba alikuja kuwapotosha watu na sio kwamba ni Mungu kweli, na nyie mnaoamini katika Tata wa Israeli mnakuja kupotoka. Unaweza kuambia nini watu ambao wanasema hivyo?
Kipindi cha kwanza Musa hakukubaliwa na wote duniani, na kipindi cha pili hivyo hivyo Yesu alikataliwa, kukubaliwa na wote duniani. Amini, unajua tukio zilizotokea katika imani la kipindi cha pili. Na kipindi cha tatu nacho hivyo hivyo pia.
Kweli.
Yeah.
Kwa hiyo kabisa
Ndio.
Nafikiri mnaona huyu ndio Mungu wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Tatu Malkia wa Ubembe. Ndio.
Okay, kuna kitu kingine ambacho nilikishuhudia kule Malaloni, kule mlikokwenda kumzika Dada Mapendo, dada yetu, rest in peace.
Ndio. Dama Pendo.
Mlifanya ishara ya kuizunguka kaburi, afu vile vile mkaweka na ule tuseme msalaba, afu mkaweka na nani na mishumaa.
Ndio. Ndio.
Ile ishara ina maana gani labda?
Kwanza mishumaa inamaanisha mwanga wa milele umwangazie huko waliko. Na ile kuzunguka ni kumwaga ya mara ya mwisho.
Kumwaga mara ya mwisho. Na mimi nimesikia kwamba kanisa yenu mtu ambaye ni mshirikina hawezi kumloga mtu yoyote wa kwenye ile kanisa.
Na ndo kama jinsi nilivyokuambia, ukiwekewa mikono na wazee wa Maelo, I mean wazee wa kanisa hili, wakikubarikia, wakikupea uwezo wa Mwenyezi Mungu, hauwezi ukafanyiwa chochote kile na mtu mwenye nguvu za giza. Yaani ile ndo umekuwa umemfunga shetani. Kwa hiyo ule ni shetani, hawezi akakuzuru wewe.
Yaani wewe kabisa.
Amini kama mimi, hata awe nani hawezi. Hata yule ambao anaufungua kufunga kuzimu, kufunga na kufungua, hawezi. Naongea hapa niko mbele ya kamera.
Kwa hiyo wewe
Najiamini sana. Awe mchawi wa aina gani ulimwenguni haniwezi mimi.
Hakuna mtu ambaye anaweza,
Huwaga najitapa sana na sijaanza kujitapa toka leo. Nilianza kujitapa toka siku nilipoanzaga kutamka maneno mdomoni mwangu.
ina maana okay. Kwa hiyo wewe ulijikuta yani ulizaliwa ukajikuta kwenye kanisa la Umalikia
Toka tumboni. Nilibarikiwa toka nikiwa tumboni.
toka tumboni. Ina maana wewe ulikuta ukaenda.
Yeah. Yeah, na mpaka hivi.
Kwa hiyo haujatamani labda kubadili dini kwenda kwenye kanisa?
Hapana, siwezi nikatamani. Na haiwezi katokea. Hata awe nani, hata nishawishi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikanishawishi. Kwa maana mambo ya dunia yote ni ya bure. Hamna chochote chenye thamani kuzidi hapa nilipo.
Yaani maana hapo umefika kabisa.
Yaani hapa ndo sijui nisemeje.
Oh.
Yeah.
Okay, sawa.
Ndio, ukweli ndo huo nakwambia.
Da, aisee, ni hatari sana.
Yeah.
Kweli kweli, da, nimeona mambo mengi. Kwa nyie ni watu ambao huwaga mna masherehe yenu ambayo mnakuwa mnacheza, mna hivi unaweza kutuambia masherehe gani ambazo zinawafanyaga labda mnakutana kwa pamoja mnacheza?
Kila sherehe huwaga tunacheza. I mean sherehe ya ile ambayo mnaitaga ba malikia bakuwa na sherehe mwezi wa 8 tarehe le premier août, tarehe 1 ya mwezi wa 8.
Hiyo ina maana gani? Hiyo ni sherehe ina yani.
Ile sherehe ina maana ya waliotangulia katika imani la Mwenyezi Mungu, ile la tatu Malkia Ubembe, waliotangulia. Sawa, waliotangulia mbele za haki.
Yaani wa marehemu.
Na sisi ambao bado tuko hai. Yeah.
Mnakutana kwa pamoja kiroho.
Tunakutana kwa pamoja, tunasherehekea kiroho.
Lakini kwa macho ya nyama huwezi kuwaona.
Hapana, huwezi ukaona. Na ndio wale ambao wanasema kitu kwamba yaliona mapepo.
Asa nyie mna
Kadira mnavyosemaga nyie.
ina maana.
Kole zile uwaga ni roho za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama vile gisi tulimpanda damu Mapendo. Usiposhangaa anaweza akaja kukaa kwenye mwili wa mtu, kwenye yani tuseme kichwa cha mtu fulani, na ukaona anacheza, au utamuona kwa mwili wangu mimi, na utamuona kwa macho yako, utamuona Ramos yuko anacheza, iko saa mwenyewe anapandiwa na mapepo. Kwa hiyo ile ni roho ya Mwenyezi Mungu ambayo imekaa ndani yangu au ndani ya muumini mmoja kati yetu.
Asa utofauti. Asa mbona watu wengine huwa wanalinganisha labda nyie mnavyofanya vile ni sawa na wale wakamchape, wale waganga wa kienyeji.
Hapana, ni vitu viwili tofauti sana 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 tena.
Waganga wa kienyeji nao ni hivyo hivyo.
Hata mwenyewe ukiangalia utasema viko tofauti sana. Yeah.
Kwa hiyo ina maana mtu
Ule ni uongo tu, mnadanganyika pale, hamna chochote.
yani ile yale ni mazingaombwe.
Wakamchape ni mashimbola. Sawa sawa na watu ambao wako kwikeko hivi. Yeah.
Kwa hiyo ina maana ule ni uongo.
Ni uongo.
Sasa kwa mfano mtu amekufa afu akaja kumpandia mtu, kitu gani ambacho labda uoga anakuja sana zaidi sana kuambia watu?
Zaidi sana kuambia watu
Kwa labda kule ninakoishi, uoga waambie labda kule ninakoishi kwa hivi.
kila roho inapokuja kukaa ndani ya muumini kati yetu inakujaga na misio yake. Yeah, inakujaga na misio yake. Sio wote wanakujaga atakachofanya huyu ndo atakachofanya na huyu, hapana.
Ndio.
Yeah, kila mmoja anakujaga na misio yake.
Okay, nyie muoga mnasherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo?
Hapana. Sikukuu zetu sisi kuna hiyo le premier août ya mwezi wa 8 tarehe 1.
Ndio.
Kuna nyingine ya tarehe 28 mwezi wa 10, na kuna nyingine ya ni nyingi sana, na kuna nyingine ya hiyo ya Utatu Mtakatifu.
Na zote zina maana moja.
Zimeniruka tarehe sijui na mwezi zimeniruka mpaka nikumbuke tena.
Zote zina maana moja ya kukutana tu na wale washirika wetu.
Hapana, ziko tofauti. Hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 10 ni ya kusherekea ndugu zetu waliyehama katika kipindi cha tatu.
Waliohama.
Hiyo waliohama.
Na nyingine labda inakuwa ni
ile ambayo nilikwambia hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 8 tunasherehekea waliotangulia na sisi ambao bado tuko hai.
Waliohama na waliotangulia, utofauti upo vipi?
Yaani kuhama ndio ile nyinyi mnaita kufa.
Kufa.
Sijui hapo unanielewa.
Mnasherehekea siku ya watu waliokufa.
Ndio.
Na siku hiyo nyingine ndo mnasherehekea, mnakuwa mnasherehekea na wale wale waliohama.
ya kwa wao Na sisi tu ambao tuko hai kwa pamoja.
Oh.
Ndio yale premier août yani.
Kwa hiyo unaamini katika hilo swala kabisa ndugu yangu?
Naamini kila chochote kinachofanyika mle ndani mimi naamini.
Lakini kuna watu wengine wanasema kwamba mmerogwa nyie, ndio maana mnarogwa, yani ndio maana yani hamwezi kutoka hamwezi kutoka kwenye hiyo kanisa kwa sababu Labda yani mmepigwa vimachale yani kutoka
Kurogwa namna gani? Mimi narogwaje Kurogwa namna gani? Hata kipindi cha pili Yesu hakukubalika na kila mtu, alitemewa mate, alipigwa miti, unajua alipigwa fimbo, akachanika kwenye mbavu, alipigwa kweli mgongoni ya, alitemewa mate, alipigwa mawe, pigwa mikuki.
Ningetaka kujua kuhusiana na kubatiza.
Hivyo. Kwa hiyo waliendelea kumwamini. Wao tuseme walikuwa wamerogwa ama?
Hamna.
Kuna waliomkataa na waliokubali.
Sawa, na kubatiza vipi mnabatiza?
Hapana, sisi waga tubatizi, sisi tunabarikia.
Na ubarikio wenu unakuwa uko vipi? Kwa sababu kwa Wakristo inakuwa ni kwa maji,
Kubarikia kwetu sisi ni kwa tunakuwekea mikono.
Mikono.
Nguvu za Mwenyezi Mungu zinashuka ndani yako pasina mtu yoyote ule kuona kwa macho ya ubinadamu. Yeah. Lakini unashukiwa na moto wa nguvu za Mwenyezi Mungu zinakaa ndani yako pale unakuwa umefunga shetani. Yaani I mean roho ya Mwenyezi Mungu inakuja kukaa ndani yako.
Na huwa kunatokea labda ndio, ilikuwa ni ya Yesu, yani hamwezi kubatizana tena.
Ubatizo, mambo ya ubatizo yalipitaga kipindi cha pili, yalishaga, ilikuwa ni ya Yesu. Hapana.
Kwa labda mtu akiwekewa mikono huwa kunatokea labda ishara fulani ambayo inaonyesha labda huyu.
Kuna ishara yoyote inayoonekana kwa macho ya binadamu. Labda nyinyi ndio mnasemaga ona ingilamba maelo uyula luma sinda siku chisatu. Uyula luma kaburi, hapana.
Hakunaga hiyo kitu ya kulala kwenye makaburi, yani ya makaburini.
Unawekewa mikono, unazunguka altare mara tatu, unapewa maua.
Na kwa nini mnazunguka altare mara tatu?
Pale unazunguka ni baadhi ya seremoni ambazo tunazifanya.
Altare. Ni vile tu inatakiwa kufanyika vile.
Yeah, inatakiwa kufanyika vile.
Oh.
Yeah.
Okay, nafikiri hapo mmeelewa.
Ndio.
Mmeelewa kuwa wao waga wabatizi lakini wanakuwekea mikono na hivyo vitu vishapita kipindi cha Yesu.
Ndio.
Na nao wako kwenye kipindi cha Tata wa Iselelo. Kwa mnaamini wote kwa sasa hivi kwa pamoja au ni mmoja tu ndio mnayemwamini kwa sasa hivi kwa sababu yeye ndio kipindi chake?
Ni mmoja tunayemwamini.
Kwa wale
Hatuamini mwili, tunaamini roho.
Sasa Musa na Yesu hamuamini tena kwa sababu kipindi chao kimeisha au Na Yesu.
Musa na nani? Kuamini namna gani?
Kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha Tata wa Israeli, ya kipindi cha tatu.
Cha tatu, Ndio.
Kwa hiyo wakina Musa tuseme kwa muda wao umekwisha. Wale hawana tena kazi nyingine, kwa hiyo ni kazi ni kumuomba.
Kipindi chao kilipita, kiliisha.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mnaomba kwa jina la Tata wa Israeli, sio tena kwa jina la Yesu au kwa jina la
Ndio. Hapana. Mimi huwaga siombi kwa jina la Yesu, siombi kwa jina la Musa, hapana. Yeah.
Kwa hiyo mnaamini na jina la Yesu mnaliamini lile lile Musa na Yesu vile vile Yesu, au kuna jina jingine ambalo ulikuwa unatumia?
Jina lingine kulitumia katika imani langu, hakuna jina ninalolitumia tofauti na la Mwenyezi Mungu Tata wa Israeli.
Nasema sasa wakina Yesu kipindi wanakuja, kwa sababu Yesu labda ni majina ya Kikristo ambao wao ndio wanaandika Yesu.
Ndio.
Labda kwenye kanisa yenu maybe Yesu alikuwa na jina jingine kipindi chake, yani ambalo alikuwa anaitwa jina jingine tofauti na hili la Yesu ambalo sisi tunatumia sisi watu wote, au na Musa alikuwa anatumia jina jingine tofauti na ile ambalo, au ni sisi wote tunatumia tu Musa?
Ndio. Sijui, lakini najua ni hivyo, hakutumia jina lingine tofauti na hilo.
Oh.
Ndio.
Okay, sawa. Nafikiri guys mmeamini na mmeelewa kwa machache ambayo tumepata nafasi ya kuongea naye.
Ndio. Ndio.
Tusije tukaongea mambo mengi kwa sababu muda unakwenda sana, ni muda wa usiku na vitu ni vingi, hatuwezi tukamaliza.
Na vitu ni vingi.
Ila mimi nina mambo mengi sana, nitakutafuta wakati mwingine ili tuongee vizuri barabara kabisa, unielekeze.
Ndio. Asante, nashukuru. Mimi nipo muda wote na hakuna shida ndugu yangu.
Okay.
Kikubwa uzima na mawasiliano tu.
Sasa na ngoja kwanza, kuna kitu kingine cha mwisho nisije nikakisahau. Jambo ya kwanza, jambo ya pili, ya tatu.
Ya pili, ya tatu. Ile ni baragumu. Ile ni salamu yetu sisi ambao waga tunasalimiana.
Kwa nini mnasema jambo ya kwanza?
Baada ya ile ndio inakuja salamu ya kawaida, bile mwasi babile tule sawa nini na nini. Kwa baragumu kwanza.
Kwa jambo ya kwanza, jambo ya pili, kwa nini mnatumia hiyo?
Ile ni kama vile mnavyosemaga nyinyi Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Oh, ndio kwenu mnyie.
Ndio. Nafikiri hapo umeelewa.
Yaani mna mambo mengi tofauti kabisa. Ni yani mambo ya kitofauti.
Sana.
Haya, nafikiri sina mambo mengi sana, sina mambo mengi ila nitamtafuta wakati mwingine ili atuelekeze vizuri kwa sababu nafikiri hapa tupo kwa juu juu kama unavyoona na tupo kwenye sherehe Kwa hapa ni juu kwa juu, lakini kwa wakati mwingine nitajitahidi kabisa nikae chini naye kabisa, tukae tumekaa chini kama hivi tumesimama, lakini tukae chini kabisa.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3. Labda ungependa kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi ambao wanakuangalia sasa hivi neno lolote lile?
Neno lolote ambalo naweza nikaliongea kwa mashabiki wa Kaka Jambazi TV. Haina shida kwa kuendelea kufuatilia TV.
Asante.
Na niwaambie tu waendelee kuifuatilia, kulike, kushare, kusubscribe na kucomment ili kupata taarifa zingine zaidi.
Asante sana.
Ndio.
Ni mimi mtangazaji wako, your favorite boy Kaka Jambazi 42101 kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada. Chao chao.
Haya, asante.